This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Na leo nataka kuzungumzia kuhusu persistence prayer. Persistent prayer. Persistent prayer. Sijui Kiswahili nitasema namna gani. Maombi ambayo haukomi, unagonga na kugonga na kuomba na kuomba tena. Persistent prayer. Nataka kusoma katika Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi 7. Biblia inasema hivi, Luke 18 verse 1 to 7. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika muji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika muji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Yesu akaweza kutuonyesha umuhimu wa maombi ya kuendelea, persistent prayer. Katika huu mfano ambao amepeana hapo, na wakati mwingi Yesu sidhani kama alikuwa anapeana tu mfano kwa kupeana jambo ambalo haliko. There must have been a judge. Na lazima kulikuwa na mjane. Na mjane alikuwa na shida. Na alikuja kwa huyu kadhi ama judge ili aweze kutoa hukumu, kwa sababu huyu mjane alikuwa na watesi wake. Alikuwa na watesi wake. Kwa sababu ile inasema alikuwa na adui. Na hakukoma. Kila wakati alipoenda huyu jaji hakutoa hukumu. Kila wakati alipoenda hakutoa hukumu. Lakini mwisho wa mambo yote, she persisted. Alienda tena na tena na tena. The widow persisted. Alienda tena na tena mpaka hukumu ikapewa kwa mapendeleo yake, until judgment was passed in her favor. Na hii inatuonyesha ya kwamba kama yeye hangeweza kuendelea, kama angeshindwa, if she had fainted, hangepata matokeo. Hiyo kwenda kwake ndio kulisukuma huyu hakimu akaweza kutoa hukumu ambayo ilimfavor, na basi akaweza kupokea haki yake. Kwa hivyo Yesu anatuonyesha hapa the importance of persistent prayer. The importance of persistent prayer. Katika Yakobo 5, James chapter 5, Yakobo 5 mstari wake ni wa 17 na 18. Biblia inasema hivi, Yakobo 5, 7, amini 17 na 18 inasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Hapa tunaonyeshwa huyu nabii wa Mungu ambaye anaitwa Elijah. Elijah alitoa neno la unabii. Lile neno la unabii alilotoa, he pronounced it once. Tunalisikia tu ni mara moja. Wakati ambapo alikuwa anapambana na ufalme wa Ahab na Jezebel. Yeye alitoa tu neno once. Na kwa hivyo ikawa muda wa miaka 3.5 hakukuwa na mvua, kwa sababu ya mambo ambayo ilikuwa imeinuliwa. Ukuhani wa Jezebel ulikuwa umeinuka sana, na kwa hivyo kulikuwa na a dark cloud ya demonic host katika nyakati zile. Na sasa Biblia inasema ya kwamba Elijah katika Wafalme wa Kwanza 18, Old Testament, Wafalme wa Kwanza 18, Biblia inasema hivi, tukisoma kuanzia mstari wa 42 hadi 45, 42 to 45, Biblia inasema hivi: basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Kwa hivyo aliinama akaanza kuomba. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. So Elijah, he had to pray 7 times. Alikuwa anamtuma, enda uangalie, sema hakuna. Enda. Akija akisema hakuna, anaendelea kuomba. Enda. Akija akisema hakuna, anaendelea kuomba. Enda. Akija akisema hakuna, anaendelea kuomba. Kwa hivyo mstari wa 44 unasema ikawa mara ya 7 akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu, like kama mkono wa mtu hivi. Alipoambiwa hivyo, Elijah akasema hivi, akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo ukanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. 46. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Alienda akamshinda Ahabu, akaenda akafika mbele ya Ahabu. The power of prayer, persistent prayer. Hakupanda farasi, na ujue farasi ya mfalme was the best. Kwa hivyo hiyo farasi ya Ahabu ilikuwa inakimbia kweli kweli, lakini Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, yani alishika hizo vazi zake hivi, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. The thing here is, ilibidi aombe mara 7. Elijah prayed 7 times for the rain to come. Kama angeambiwa wakati wa kwanza Aseme, ah, ni sawa, the rain would not have come. Ilibidi aombe mara 7. This is a servant of God. Na huyu jamaa, huyu tunajua ni mmoja wa wale ambao hawakufa. They went to heaven direct. Huyu jamaa. Kwa hivyo he was really anointed. Ilibidi aombe mara 7. Hakukata tamaa. Na ndio sababu tumeona katika Yakobo, Biblia inasema Eliya alikuwa tu mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. So we are seeing now here 7 times alitumana. Katika Second Kings, Wafalme wa Pili. Katika Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 17 hadi 18 inasema namna gani? Turudi hapo nyuma kidogo. Second Kings chapter 5, tuanzie mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema hivi hadi 14. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe. Elisha hakutoka, he just sent somebody aweze kumwombea. I mean, amwambie what to do. Alituma mtumishi wake, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusema na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. You see, this man alikuwa amekuja na njia ambayo yeye alikuwa anapea Mungu njia. It's just like wakati tunaomba, ninazungumzia kuhusu persistent prayer. Wewe ulipoomba mara ya kwanza ulidhani Mungu atapitia hiyo mlango, na hakupita, hata hakupitia dirisha, na hata hajajibu. And many people have given up. Huyu jamaa alikuwa ame give up. And it was very serious. Unaona, yeye alikuwa na vile, he had a picture of what, he had set his own way, vile Mungu angemponya ama vile Mungu angemtembelea. Na hapo ndipo wanasema we got to be very careful tunapoomba. Kwa sababu wakati mwingine ukiomba Mungu lazima niote ndoto. I'm telling you, utakaa. Na utakaa kwa sababu labda Mungu alikuwa na revelation nyingine ya kwamba sio ndoto, Mungu anataka kukuongelesha wazi wazi. Wakati wewe umekaa hapo, afungue macho yako na aanze kukuongelesha. Lakini wewe unasema hapana, mimi lazima Mungu ndoto. Sasa atangoja mpaka uombe hiyo maombi, uombe, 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 uombe mpaka, kwa sababu God knows our situation. Na anajua kwa nini hilo jambo, hilo hitaji, you know that prayer item, hataki kukuongelesha kwa ndoto. Anataka kukuongelesha katika live live. Umeketi, mbingu zinafunguka. Kwa sababu anajua that is the only way hiyo jibu ya hiyo maombi yako unayoomba itatendeka.
So this man, yeye alikuja akijua atakuja kuwekelewa mikono. Does God heal people wakiwekelewa mikono? Yes. Anaponya. Yeah. Ni kweli anaponya. Sasa huyu jamaa hivyo ndivyo walivyo sema. Na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Unaona vile ana this man was really hey. Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Puuzilia mbali hilo neno la nabii. Lakini nashukuru Mungu. That's why Biblia inasema two are better than one. Na kamba ambayo imefungwa utatu inashika zaidi. Kwa hivyo huyu jamaa hakuwa amekuja peke yake. Katika mstari wa 13 Biblia inasema watumishi wake wakamkaribia wakamwambia. Kwa hivyo hata hakuwa amekuja na mtumishi mmoja, he had servants. Wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Na Mungu akatumia huyo mtumishi wake. Ndipo akashuka akajichovya mara saba. Aliambiwa mara saba. Kwa hivyo aliingia katika hiyo Yorodani number 1, akatoka. Akaenda tena number 2, akatoka. Akaenda tena number 3, akatoka. Mpaka mara ya saba. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yorodani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. And he got healed. Naaman ilibidi ajitumbukize katika mto Yorodani mara saba, 7 times, ili apone. Ili apone. Kama angeachia mara ya 5, hangepona. Kama angeachia mara ya 6, hangepona. Ilibidi mara 7. Tunajua mambo ya Yeriko. Yeriko ilibidi Israeli watembee 7 days. Na siku ya 7 walitembea 7 times. Walikuwa wanatembea mara moja kwa siku na wapigi makelele nini? Ni zile tu vile waliagizwa. Lakini siku ya 7, mara ya 7, ilibidi waweze kutoa sauti na parapanda zipigwe. Na Biblia inasema kuta za Yeriko zilianguka. They fell down. Kwa hivyo hii inatueleza jambo kama watu wa maombi. Inatueleza jambo. Wakati ambapo tunaomba, tunapigana na ufalme wa kishetani katika ulimwengu wa kiroho. Na huo ufalme wa shetani katika ulimwengu wa kiroho haupendi maombi. It is very important to note that. Haupendi maombi kwa sababu maombi tu, prayer, hiyo ndiyo lugha ufalme wa shetani unaelewa. Maombi. Na maombi ya kila aina. Paulo akamwambia Timotheo, Kabla ya mambo yote, ningependa dua, sala, maombi, maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Maombi. Maombi ndiyo silaha tuliyoachiwa. Na Yesu mwenyewe alipeana mfano, na yeye aliishi katika hiyo maisha. Ukisoma katika Marko 1 kuanzia verse 30 35 kuendelea, utaona mapema asubuhi sana Yesu alienda mahali ambapo hapakuwa na watu na akaomba. In fact aliomba mpaka wale wanafunzi wakaja wakapata akiomba. Biblia inasema kabla hajachagua wale wanafunzi 12 kati ya wale wengi, he prayed the whole night. Aliomba usiku wote. Na alipoomba usiku wote, alipowachagua wale 12, mmoja akawa ndiye atakayemsaliti. And he had prayed the whole night. Wakati Yesu alikuwa karibu kwenda msalabani, Biblia inasema ya kwamba aliwachukua wanafunzi watatu, Petero, Yohana, Yakobo, wakaenda pale mlima wa kubadilishwa, transfiguration, wakawa na hao pale. Haya, baada ya hapo ni hao hao tu aliwachukua kabla hajapelekwa msalabani, wakapelekwa katika ile mlima wa Mzeituni, na hapo akaomba. Aliomba mara tatu, 3 times, akiomba Mungu ya kwamba kama ni mapenzi yako, ikikombe ikiondolewa, lakini sio kupenda kwangu, mbali mapenzi yako itendeke. And that's how we got salvation. Aliomba akiwa pia pale msalabani. Akiwa pale msalabani, Biblia inasema aliomba akasema, Baba uwasamehe, hawajui wanalolitenda. Prayer. Na mwisho wa mambo yote aliomba akasema, Baba, roho yangu na ikabidhi mikononi mwako. Prayed. The last prayer he prayed, aliomba roho yangu na ikabidhi mikononi mwako, showing you the importance of prayer. Hata kama tuko katika tumesongwa kiasi gani. Persistent prayer. Yesu aliomba maombi persistent kwa sababu alikuwa anajua he was battling the demonic world. Maybe you may not understand, lakini kwa kiasi kutokana na hiyo na pia kutokana na vile Paulo alifunuliwa akasema kama wakuu wa huu ulimwengu wangelijua msalaba ndio kushindwa kwao, hawangekubali Yesu angikwa msalabani. So that tells you ya kwamba shetani alikuwa amejaribu kufunga mlango yote kusiwahi patikana wokovu. The devil had locked. Na sasa ukianza kurudi katika Genesis unaanza kuelewa it is true. Wakati alifurushwa kutoka mbinguni, shetani alijaribu kabisa njia zote kuzuia kusiwe na mwanadamu atakayeokoka. Na ndio sababu wakati huyu jamaa anaitwa Abeli analeta sadaka na inakubalika mbele za Mungu. Inakubalika mbele za Mungu. Na hiyo kuleta sadaka ni maombi. Ni maombi. Those are prayers, ni maombi. Kuleta sadaka ni maombi. That is one form of prayer. I don't know I can convince you. Dhabihu ni maombi. Now if you really want to know dhabihu ni maombi, Waisraeli baadaye waliambiwa ya kwamba wakileta dhabihu ya kuteketezwa, kuna vile waliambiwa wataifanya. Alafu ikiteketea, Biblia inasema huo moshi inakuwa ni harufu mzuri kwa Bwana. It speaks more things kwa niaba yako, ile ambayo hata wewe ungesema na Mungu anajibu. Sasa huyu jamaa ndugu ya Kaini, Abeli, ameleta, imekubalika.
Naye Kaini haijakubalika. Immediately akaingia ndani ya Kaini. Kaona labda huyu ndiye atakayefungua mlango wa wokovu. Na kufumba na kufumbua, akaua ndugu yake. The devil killed Abel. Kufunga mlango wa wokovu. Akaruka akakuja kwa wanadamu. Katika Genesis chapter 6, wote walikuwa wameingiwa na mashetani. They had mixed. Lakini Noah, Biblia inasema Noah alimtumainia Mungu. Na ye na mke wake na watoto wake watatu na bibi za watoto wake watatu wakawa ndio wana sura na mfano ya Mungu. And Noah must have really prayed na kutoa dhabihu. How do we know? Baada tunajua kwa sababu Mungu alimwambia kati ya wale wanyama aweke wale wanyama wazuri. Na baada ya gharika, Noah alijenga madhabahu na akatoa on that altar, akatoa wanyama, akatoa dhabihu. Kwa hivyo Noah was a persistent prayer person, kwa maana alikuwa anapambana na mashetani. Kama wafalme wa hii dunia wangelijua, na ndio sababu we need to be very happy. Shetani hajui mambo yote, ndio alisikia hiyo unabii, lakini kuna vile tu kwa sababu ye haelewi yote. And that is a good news. The devil is not omniscient. Yeye hajui mambo yote. Katika njia za Mungu Yesu akaja. Sasa nilikuwa nasema hivi, hata wakati ambapo anakufa msalabani, he prayed. He prayed. He prayed persistently. Na aliomba kabla hajaenda msalabani. Kuna maombi aliomba. Kuna wakati alikuwa anafunga, kuna wakati alikuwa anaomba maombi kabla hajafunga. Aliomba. He prayed all prayers na Mungu alimsikia. Kwa sababu gani? He was battling the demonic world. Kwa hivyo wakati tunapoomba, we are battling the demonic world ambazo zinakataa na hazitaki maombi. Kwa hivyo watakurushia kushushika, discouragement katika maombi. And it is very true. Kwa sababu katika Danieli, let's go to Daniel chapter 10. Danieli mlango wa 10. Danieli mlango wa 10 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema hivi. Daniel chapter 10 from verse 12, tasoma tu mistari miwili, 12 and 13, inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini, verse 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. 21 days. Na alikuwa amepewa majibu ya Danieli. Biblia inasema the day he started ndio majibu ilipeanwa, lakini haikuja mpaka 21 days zilipopita. Then this tells us sio Mungu anazuia na sio Mungu anachelewa. No. Kuna hii falme za giza. Falme za giza. Mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme. Sikiza, wafalme wa Uajemi.
Want to say this. Biblia inasema Yesu, nataka kuileta katika ile lugha ambayo tutaweza kuelewa, kwa sababu if we get it itatusaidia. Yesu alipoomba na akaomba mpaka matone kama ya damu ilikuwa inatoka. Biblia inasema na malaika wa Mungu wakaja wakamtia nguvu. So that tells you kuna malaika wa Mungu ambao wamekuwa assigned maisha watu ambao wameokoka. Na hapa tunaona, we are seeing Danieli anaomba, this angel was assigned to him, na huyu ni Gabrieli. Na maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba sio yake peke yake. Daniel was praying about the kingdom of God. Na kwa hivyo lazima Gabrieli angeweza kutumwa. Number 2, Daniel alikuwa ni Muisraeli. Na katika nchi ya Israeli Mungu ametoa malaika anayeitwa Michael, kwa sababu hapa unasikia Mungu anasema anamwambia Danieli huyo Mikaeli mmoja hawa wakuu wa mbele. So Daniel was praying about the nation na kuhusu ufalme wa Mungu na kuhusu falme, akitaka kujua what will be the end of the times. Na bila kujua aliprovoke ufalme wa giza, mkuu wa Uajemi, the Prince of Persia. Kwa hivyo kukawa na vita katika ulimwengu wa kiroho. Kucheleweshwa kwa majibu yake si ya kwamba Mungu hakuwa ameachilia, lakini lazima vita ingepiganwa huko katika ulimwengu wa kiroho. In the second heaven kuna majeshi ya kuzimu. Sasa nataka kuleta hili, na nilikuwa nasema if we get it, it is for our good. Wakati ambapo unaomba, and wakati ambapo unaomba na and especially unaomba kulingana na vile neno la Mungu linasema, basi you activate angels. You activate angels. Yaani unafanya malaika wanakuwa na kazi ya kufanya. That's what I'm talking about. Na wakati ambapo you activate them, ujue wanapambana na ufalme wa giza. Inategemea maombi yako. Hey. Inategemea maombi yako. Mtu mmoja alionyeshwa malaika wamejishika hivi. Akauliza, hai, kwa nini wameshika hivyo? Kaambiwa Wakristo hawaombi. Wakiomba they will work. Wasipoomba hawatafanya kazi. So now this brings us. Oh, ndio sababu Yesu alikuwa mtu wa maombi akiwa hii dunia. Na ndio sababu times and again akafunga na kuomba. Ndio sababu sasa hapo anasema katika Luka 18, hamna budi mwanadamu kuomba bila kukata tamaa. Kwa sababu unapoomba you activate angels of God. Usipoomba wako wanakaa idle na unaendelea kulemewa.
Kwa hivyo shetani atafanya ukate tamaa, na watu wengi wameingia katika hiyo ya kukata tamaa. The Prince of Persia withstood Angel Gabriel for 21 days. But Danieli aliendelea kuomba mpaka malaika alipokuja. Wakati aliendelea kuomba, battle, kuna mambo Mungu aliendelea kurelease mpaka ikabidi aambie Michael, go. So this is telling us, tunapoanza kuomba, we activate the spiritual world, na shetani anakasirika, na ndio ataleta discouragement ya kuonyesha kama maombi yako haina kitu, maombi yako hata kuna mahali imeenda, ama anainua vita. Wakati ambapo haukuwa umeokoka, haukuwa na vita kama hiyo. Wakati umeokoka na umeanza kuomba, sasa unachukiwa mpaka na mzazi na unafukuzwa. Hiyo ni ishara ya kukuambia maombi yako kuna kitu inagonga. Has it? You know, huwa anapenda kupeana huu mfano. Mzinga wa nyuki usipougonga, nyuki hawezi wakatoka. Lakini the moment utaenda kugonga hivi, watatoka na kuanza kukudunga. That is the same same principle. Persistent prayer ndio italeta breakthrough. Kwa hivyo usiombe tu mara moja na uone jambo halikutendeka useme ya kwamba huyo Mungu ajibu maombi. No way, no way. Kuna mambo mengine inafanywa katika ulimwengu wa kiroho. There are things God is realigning. Kuna mashetani inapigana na malaika ambao wametumwa kuja kukusaidia. Lakini vile utakavyopata bidii ya kuomba ndio vile utapata breakthrough. And especially nyakati za mwisho, there are demonic hosts released. Mashetani yameachiliwa ya maombi, kuzuia maombi. Na ndio umeona kuna ugumu wa maombi. Makanisani uliza wachungaji watakwambia. Wakiitana wiki ya maombi, kanisa lina watu karibu 100. Wiki ya maombi unakuta siku hiyo ni watu wawili peke yake walienda maombi. Only two. Na kuna wale wanastahili kuja kwa sababu hawajaajiriwa, so they can come. Lakini hawajakuja. That tells you. Haya. Kama ni mkutano wa baraka, watajaa. Watajaa. Lakini ni nini kitasimamisha hizo baraka? What will sustain the blessings? Kama sio maombi. That's why it is better to call for prayer meeting. Maombi, persistent prayer. Huyu jamaa anaitwa Daniel. Yeye ni mtu alikuwa persistent. Wakati Nebukadnezar alikuwa amesema ninaua all the wise men kwa sababu hawataki kunitabiria, kwanza waniambie hiyo ndoto na waseme inamaanisha nini. Maana alikuwa amesahau. Aliota akasahau. Danieli alipoambiwa, Danieli hakutoka katika chumba cha maombi na wenzake mpaka Mungu alipoambia Danieli hiyo ndoto. Persistence. Persistence. Wakati waliambiwa hakuna kuomba Mungu mwingine kwa muda wa siku 30. Imagine 30 days. Hakuna kuomba Mungu mwingine isipokuwa ile Mungu wa hiyo mfalme. Danieli kwanza siku hiyo ndio alifungua dirisha vizuri, wamuone akipiga magoti akielekeza uso wake Yerusalemu. Kwa nini alikuwa anaelekeza uso wake Yerusalemu?
Ni kwa sababu Mfalme Suleimani alipokuwa na dedicate hekalu alisema mtu yeyote akiwa mahali pengine akiomba akielekeza uso wake katika ile hekalu mjibu. So that was it. Yeye aliomba hizo siku mpaka akashikwa akatupwa katika tundu la simba, lakini simba hawakumla kwa sababu ya persistent prayer. Huyo Shadrach, Meshach na Abednego, they were persistent in their prayers. Walisema hawezi wakainamia miungu ambayo imetengenezwa na Nebukadnezar. Walisema hawa hawatainamia huyo Mungu, lakini wanajua Mungu mmoja, Mungu wa baba zao anaitwa Jehova, huyo ndio watakayeinamia. And that was it. So nataka kusema hivi, kuna ulimwengu wa kiroho ambao ndio umekuwa ukizuia maombi ama majibu ya maombi yako. There are two things we need to understand. Inaweza zuia maombi yako kwenda. So you got to be serious about prayer. Inaweza zuia, yaani kukupatia mbingu ambayo imefungika kama chuma. But if you become persistent katika maombi, maombi yako itaendelea kuwa na nguvu na nguvu mpaka inapenya katika ulimwengu wa pili, inaenda mpaka kwake Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo umepata upenyo unapoomba, ndio sababu unasikia huwa tuna insist mahali unapoombea, put the atmosphere ya kiungu. Kama ni simu, zima, kwa sababu hiyo simu italia, na wakati italia utakata maombi uchukue simu. Na watu wengine ambao wamekupigia simu ni rafiki wa zamani, mlisoma naye miaka 20, amepata namba yako siku hiyo, na it is the demonic timing. Wakati wao umepenya, hata unaomba kwa lugha, ha? Kwa sababu kuomba kwa lugha umempiga dafrau shetani, ajui kile unaomba. Simu inalia na una upenyo. Wakati utaamuka kuchukua simu, the open heaven that was there inafungwa. Kuchukua simu nasikia, wewe ni John, unajua primary fulani tulisoma na wewe, nilipata namba yako, nilikuwa nakusalimia tu, nilikuwa nakusalimia tu, nilikuwa nakusalimia tu. Unasikia simu sijui ni kama uta. Kwa sababu let me tell you, kurudi back to that level, utafanya kibarua. Tunapingwa katika njia nyingi. Wale ambao tuko katika nyumba za kukomboa, umeamua usiku huo utaomba. Jirani ndio siku hiyo anakuja na mashetani ya community. Wanakuja kama wamelewa, wanapigana vita usiku mzima na matusi, mpaka anasahau mlango ya kwake, anakuja anagonga mlango yako. Na siku hiyo ndio ulikuwa umeamua today, leo kesha ya maombi. Sasa mtu wa hekima hata uamukagi kwenda kwa hiyo mlango, no way. Wewe endelea katika mao. Tunapingwa in various ways, lakini lazima tuwe persistent kama vile Danieli. Huyu Danieli, ninapenda Danieli sana. Danieli kwanza aliumizwa kwa sababu they were made eunuchs. Danieli hawakuzaliwa wakiwa eunuchs, na Meshach, Shadrach na Abednego, they were made eunuchs. Can you imagine umefanywa kuwa hanisi na nchi ya kigeni? What bitterness. Lakini yeye akachoose, akaamua yeye hatakuwa bitter na wale waliofungulia mlango. Babu yake King Hezekia ndio alifungua mlango, sema mimi ninawasamehe, na akachukua hiyo toba.
Na hakuona vile amefanywa ati hatawahi kuwa na uzao, hatawahi kuwa na family. He never saw that. Yeye, can you imagine this man? Alifocus, alijua ameitwa kama nabii na akaamua kumtumikia Mungu. He was persistent. Imagine alipewa hiyo downloadings. Kama for example, alisema siku za mwisho maarifa itaongezeka. He was talking about the time of computer na masimu. Today hustahili kwenda shule, unaweza soma hapa ukipitia hii na digrii yako na uipate na utumiwe na uwe nayo na udownload uwe nayo. This man got it, aliipata miaka ile kwa sababu alikuwa persistent. Kwa hivyo leo nataka kusema hivi, tunastahili kuomba Mungu aachilie roho wa persistency, kama vile alisema katika Zakaria, roho wa neema na maombezi, spirit of grace and supplication. Hapo ndipo tutakapofanikiwa. Kuna mambo hautaomba mara moja. I'm telling you. I'm telling you. Kwa sababu Mungu anaendanisha nasi vile level tuko. Kuna mambo hautaomba mara moja, utaomba mara mbili, mara tatu hivyo. Kuna mambo hautafunga mara moja, na kila kufunga unakofunga kuna jambo limetendeka in the spiritual realm. Sio ya bure. Hallelujah. Sasa lazima tukubali na tuwe persistent. Hatutaacha maombi. Na mimi wacha nikwambia, wale ambao wamekata tamaa na kuacha maombi, it is for their destruction. It's for their destruction. Kufunga hatutakoma. Hata afadhali ufunge ukufe ukifunga na uende mbinguni. I'm telling you. Yesu mwenyewe alisema kuna mambo haiwezi enda. Aliwaambia wanafunzi, walijaribu kukemea yule epileptic spirit itoka ule mtoto, walishindwa. Yesu alipotoka mlimani alikuja akaambia get out, na ikatoka. Wakamuuliza baadaye, na ilikuwaje? Akawaambia, kwanza aliwaambia mambo ya imani, you must have faith. Lakini akawaambia hii haiwezi enda ile kwa kuomba na kufunga. Kwa hivyo ndio hiyo. Na Yesu akasema watoto wa bwana harusi hawafungi wakati bwana harusi yuko. Siku ile ataenda watafunga. These are the times. Kwa hivyo times and again lazima tuje milima ya maombi. Lazima tufunge. Na maombi lazima tuombe. Lazima tuombe. Persistent prayer. Na katika hiyo persistent prayer, omba na neno. Pray with the word. Malaika wanakuwa activated when you pray with the word. Ukiomba na neno. For instance, Biblia inasema katika Zaburi 35, let's go to Psalms 35. Zaburi 35 verse 1. Zaburi 35 from verse 1 inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. So in your prayer ukisema Bwana teta na wanaoteta nami, you activate the angels to fight. Biblia inasema Mungu ana mishale. Kwa hivyo ukiambia Bwana, shoot out your arrows, let your warrior angels shoot out the arrows. Wewe unafikiri mshale wa Mungu na miss? It doesn't miss. Angels fight for us. Persistent prayer. Persistent prayer. Katika Zaburi 68 inasema, inuka, arise O God, let your enemies be scattered. Na unajua maadui wa Mungu ni maadui wako.
Kwa sababu wewe uko upande wa Mungu. Wewe kwa sababu uko upande wa Mungu, maadui za Mungu watakuwa ni maadui zako. So wakati unaambia Bwana, arise, let the enemy be scattered, where you activate the angels. Hiyo hiyo Zaburi 68 inasema Mungu ndiye hutetea wajane. Mungu ndiye hutetea nani? Kwa hivyo unaposema oh God, kata kesi in your courtroom kwa sababu ya huyu mjane, I'm telling you, activate the angels wa kotini. Game short. I wish wajane wote wangejua hiyo. Mungu ndio mtetezi wao. They should not suffer. Na yatima. Mjane, yatima na wanyonge. Na wewe na mimi sisi ni wanyonge. Kama sio nguvu za Mungu ni wanyonge. You can go before the Lord na waambie Bwana, kata hii kesi, wacha damu yako inipendelee. You are activating angels of God and they will work. Hallelujah. Persistent prayer. Kwa hivyo nataka kusema hivi, yale mambo ambayo tumeona kama kwa familia haiendi, ninakuambia ina miguu sasa, inaanza kuenda. Yeah. Ni kwamba kuna yale mambo inaenda haraka na kuna ingine inachukua muda. Kuna vile Mungu anafanya reorganization. Huh? Kuna vile Mungu anafanya reorganization, anafanya mipangilio, na kuna vile katika ulimwengu wa kiroho anapigana na yale mashetani ili uweze kuwa huru, huru kamili. Anointing ya maombi. Can you imagine usipoomba, death, destruction, wickedness. Na imekuja kujulikana ya kwamba kama kuna mtu anayeomba, kuna circumference kiasi fulani, some meters or kilometers, wale watu wako eneo hiyo, they are secure kwa sababu ya mtu mmoja anayeomba. Siku ile utahama huko ndio watajua kulikuwa na mnabii hapa. It happens. Nishaona walimu wale wameokoka na they are serious. Siku ile wanahama hiyo shule, the covering is no more there. Migomo inaanza kwa hiyo shule. Migomo inaanza mpaka shule ilikuwa ni mixed, mpaka walimu wanasema sasa tubadilishe, tuwe tu na wasichana peke yake, wavulana wapelekwe shule nyingine. I'm telling you the importance of prayer. Maombi inazuia mambo. Na ndio ninaomba sisi wa Kenya tuwache mdomo. Kama kuna mdomo iwe ni maombi. Don't blame people. Hapana blame huyo chief. Chief yeye hajui Mungu. Wewe ndio umeokoka uko hapo. Uombe, hakuzwe na Mungu kubadilike. It is a sad story. The church in Kenya, we are talking a lot. Na tunaongea nonsense. Hatuongei mambo ya kujenga. We have already taken sides. Na mtu wa Mungu hachukuagi sides. Mtu wa Mungu anakaga upande wa Mungu ndio aweze kuwa intercessor kwa sababu ya nchi. Hii nchi ina kusudi kubwa sana. Revival lazima itoke Kenya. Kenya lazima iwe nchi ya kibaba, fatherly nation. Kenya lazima itume missionaries waende nchi zingine kuhubiri. Kenyans are very good at preaching. They are very good. Na revival lazima ianze Kenya. Kwa hivyo ni wewe kanisa uombee Kenya, we Mkristo. Don't talk. It is a sad story ya kwamba wengi wetu badala ya persistent prayer kuanzia asubuhi mpaka jioni tunasikiza maredio zinasema nini, ma commentary. Wewe umerogwa. You already bewitched na ile maroho imeachiliwa. Na hii maroho inaweza kuondolewa tu na persistent prayer. I think it's high time mtu akija kuambia huyu kiongozi ni mbaya, umwambie na wewe umefunga kwa ajili yake miaka ngapi? Kama uombi, shut up.
Unaona Danieli? Danieli hakukasirikia yule mfalme. In fact, wakati mfalme aliuliza, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, bado uko hai? You go and check the answer of Daniel. Amwambia mfalme, kama uishivyo, Mungu aliona ndani yangu mimi sina hatia. Hakumtukana. Persistent prayer changes. Kama ni makwetu nyumbani, wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu. Huh? It is our prayer that will change them. Usiwe na msimamo kama wao. And I think it's high time we need to be up here vizuri, kwa sababu sisi zote tulitoka kwa Noah. Na tukirudi nyuma kabisa tulitoka kwa Adamu. Kwa hivyo wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. That's how serious it is. Na ndio sababu nina jukumu la kukuombea. Haijalishi kala yako, wewe ni mzungu ama ni muhindi. No! We have a common ancestor. Ilianza na Adam. Wakati kulikuwa na gharika, the next ancestor wetu Noah. Kwa hivyo nina responsibility ya kukuombea. Na wewe una responsibility ya kuniombea. Mpaka hao hata wale Waislamu, wale wa Buddhist, we have a responsibility kuwaombea. Persistent prayer. Hakuna kitu kitabadilisha mambo. Kama hautaomba, God cannot move, yet he can. Lakini ukiomba atatenda. Na nimesema mambo mengine kuna vile Mungu anatengeneza. For instance, unaweza kuwa unaomba upewe gari. Na gari ni mzuri sana. Inafanyaga mambo inakuwa rahisi. Lakini wewe geti yako ni ya baiskeli. God is waiting utengeneze geti ya gari. Kwa sababu hataki akupee gari uwe mzigo kwa jirani, unaiweka kwa jirani. So wakati unapoanza kuomba gari, haya, wacha niseme hivi tena. You know, it is good to pray. Kila mmoja wetu huwa anaomba akuwe tajiri. Sijui kama kuna mtu hapa haombi kuwe tajiri. Na hiyo ni ombi mzuri kwa sababu Biblia inasema Mungu anafanya watu wake wafanikiwe, wealthy. God makes his people to be wealthy to confirm his covenant, kuthibitisha agano lake. That is in the Bible. Mungu anatajirisha watu wake kuthibitisha agano lake. Sasa wewe unaomba hiyo maombi na umekuwa ukiomba, lakini wewe uliishi kama sisi mahali tuliishi katika mashamba za wazungu, tulichukia wazungu, we hated them. Hawa wanaringa, wanaringa na magari, wanaringa na pesa. Kwa hivyo it was a calculated move ya shetani ya kufanya tuchukie utajiri. That was the whole idea. Ndio siku ile utaokoka ukiomba, kama utakumbuka hiyo, mali huwezi kuja kwanza, kwa sababu you can't get what you hate. And especially Mungu ni wa haki, the righteous judge of the universe. Hawezi kupea kile unachukia. Sasa unapoanza kuomba, ndio Mungu anaanza kukoroga maisha yako, hata anakurudisha mpaka mahali mlikuwa katika hiyo vijiji za wazungu. Anakuonyesha ile maneno ulisema until ukanushe hayo maneno. Kwa sababu kama hautakanusha, hata akikupea hazitakaa. Shetani ana legal right ya kusema huyu alichukia utajiri, alisema yule mzungu alikuwa anaringa, kwa anaenda na mandege nini nini, kwa hivyo huyu hatapanda ndege. Unaona kwa nini umekuwa ukinyimwa visa? Sasa persistent prayer inaanza kukukoroga. Mungu anaanza kukuzungumzia na anakuonyesha. And the moment you repent that, Unasikia unapigiwa simu na mtu mwenye huko unatarajia, anakwambia mimi nimezungumziwa na Mungu na Mungu ameniambia nikupatie 500,000. Unaonaje hiyo maneno? Because legal accusation umeondoa. Persistent prayer is very important. Inafungua mambo. Kwa hivyo waliokata tamaa, leo ninaomba ya kwamba roho wa neema na roho wa maombezi akaweza kukushukia tena. Na wale ambao wamekuwa wakiomba sasa wameelewa, oh, kuna maombi mengine lazima tena na tena na tena, kwa sababu ina mizizi. Ina mizizi. Ina mizizi ya kwamba kuna mambo adui hangetaka ujue, lakini ukiendelea kuomba Mungu naye anafungua mlango. Inakuwa wewe umempatia legality ya kuweza kukufichulia kile kimekuwa kikiendelea. Mtu ambaye haombi ni vigumu kufichuliwa, kwa sababu akifichuliwa itamuua. Itamuua ama itampeleka mahali ambapo sio kwa msaada wa Mungu. Lakini yule ambaye ni persistent, ye roho yake iko sharp, anaweza kutap, atakuwa anaambiwa deal na hii, deal na hii, na utaanza kuona maisha yake yanabadilika. And it's very true. Angalia maisha ya Danieli. You go and do your research. Danieli alikaa chini ya wafalme 4 different kings, akiwa tu na hiyo mamlaka. Persistent prayer. Na mimi ninaomba hiyo upako ukushukie, uweze kuwa mtu ambaye ni wa maombi. Yes. Na mimi nakwambia maisha yako haitakuwa vile tena. So as we pray, nataka kuomba ya kwamba anointing ya Mungu ya maombi, eh? Anointing ya kufunga, anointing ya maombi ikushukie, kwa sababu wewe ndio daraja ya kwenyu. God is going to reach your people through you. Ila maombi naomba sio ya bure, sio ya bure. Hiyo muujiza unaomba sio ya bure, itatendeka. It will happen. And I'm telling you it will happen. Na hujachelewa. You are not yet late. You are not late. Hujachelewa. Lazaro alikuwa 4 days, I think 3, 4 days kuko kwa grave. Lakini Yesu alisema yeye ndio ufufuo na uhai, na akamfufua. Yesu hakuwa amechelewa. Na Lazaro aliishi. Lazaro is among the people who died twice. Yet tunajua mtu anakufa mara moja. He died twice. Dorcas is another one. She died twice. Kwa sababu again she was persistent. Tusimame. Tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya neno lake. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya maombi. Kumbe maombi ni ya muhimu. Ni ya muhimu. Ni ya muhimu. Maombi inastahili kuwa always ya kila aina. Ha? Na ukijitrain hivyo hata kama umelala, your spirit will be alive. Asante Bwana. Shakala la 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 barianda. Rikaramayanta la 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 boshanta ramarianda la babo. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 barianta la babo la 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 ba. Rikaramayanta la babo zila la bo shikarabarianda la babo. Rikaramayanta la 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 barianda. Rikaramayanta la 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 la. Lila la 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 boshanta ramayanta la baba barianda. Hallelujah ramayanta la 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 bo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Bwana ramashila la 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 bo.
Rekaramayanta la la. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya maombi. If there is anything the Lord did good to us, ni kutuachia maombi. Rekaramayanda la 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 la. Asante Bwana. Asante kwa maombi Bwana. Asante remashila la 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 bozinta la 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 la. Rekaramayanda la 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 la. Rekaramayanta la la la. Asante Bwana. Asante kwa maombi Jehova. Hallelujah. Ramashila la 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 bo. Rekaramayanta la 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 bo. Rekaramayanta la baborianda la babori la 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 bo. Rekaramayanta la babori la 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 bo. Shakaramayanta la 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 bo. Hallelujah. Ramaze katalabari la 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 bo. Rekaramayanda la babarianda la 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 bo. Let your anointing flow in our lives, O Lord. Let your anointing flow in the name of Jesus. O Ramashila la la la. Let your anointing flow. Let your anointing flow. Let your anointing flow. Shakatala bari la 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 bo. Rekatala bari la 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 bari anda la babo. Shampala la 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 la. Mwambie Bwana achilie upako wake juu ya maisha yako. Upako wa maombi na maombezi. Upako wa neema ya maombi na maombezi. Shala la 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 bo. Rekaramayanda la baburi la la. Rekaramayanda la baburi la la la. Holy Ghost, let your anointing, the anointing for prayer and supplication, let it flow. Let it flow in our lives, O Lord. Oh, ondoa roho ya kushushika Bwana. Ondoa roho ya kuchoka. Ondoa hiyo Jehova Mungu. Ondoa kushushwa moyo, kuvunjika moyo, ondoa Bwana. Hudumia moyo wa kila mmoja. Heal the heart, O God. Remove discouragement concerning prayer. Rekaramayanta la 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 bo. Rekaramayanta la baborianda. Rekaramayanta la. Ponya Bwana. Ponya kila mmoja ambaye amesikia huu ujumbe. Ponya moyo wake Bwana. Ninaomba upako wa maombi, upako wa kuomba tena na tena, kuwa persistent, oh Jehovah Lord. Naomba upako wa kufunga na kuomba, upako wa kusoma neno lako wakati wa maombi, kuactivate the word of God so that angels can fight our battles in the name of Jesus. Sheka la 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 bo. Rekaramayanta la baborian. Oh, ponya moyo Bwana. Kumbe kuna jambo unatenda. Ponya mioyo Bwana iliyovunjika, waliochoka, walioacha maombi. Ninaomba urejesho. I pray for revival. Shakala barianda la babori la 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 la. Rekaramayanta la baborianda la babo. Rekaramayanta la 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 bo. Rekaramayanta la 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 barianda la babo. Hallelujah, Jehovah. Rekaramayanta la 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 barianta. Ninajua Roho Mtakatifu anahudumia kila mmoja. Baba Mungu, hudumia maisha ya kila mmoja. Even those who are watching, listening, I pray for revival, a revived life, anointed life in prayer, the lifestyle of Jesus. Shakala barianda la baborianda. Ninaomba that lifestyle of Jesus. Yes, in our lives, I pray for that anointing, even to travail for hours, for days, for months, oh Jehovah Lord. And the chains have to break. Those chains, they have to break. Shakala barianda la baborianda. Let your anointing touch their lives, oh God.
Touch them, Jehovah Lord. In the name of Jesus. Let your warrior angels fight their battles, O Lord. Hallelujah. Let the walls of Jericho, let them fall. Hiyo kuta za Yeriko zianguke Bwana. Kuta za magonjwa, break them, Lord. Kuta za umaskini, udhaifu, break them, Jehovah Lord. Kuta za rejection, kuta za madhabahu ya kigeni, let your fire destroy them, Lord. Hallelujah. Ramashila la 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 barianda la la la. Oh, Ramashaka la barianta. Hey, Ramayanda la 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 bari la la boshika rabaria. Anointing of God, touch their lives, O Lord. Touch them, Jehovah Lord. Touch them, O Lord. Send them help, O God, from the altar in heaven. Tuma msaada Bwana. I pray for an open heaven. An open heaven juu ya kila mmoja. Mbingu iliyofunguka. Ninaomba mbingu iliyofunguka. Wacha msaada wao ukawafikia. Msaada wa uponyaji. Be it sicknesses, let them melt. Be it deliverance, let them receive their freedom. In the name of Jesus. Hallelujah. Ramashikala bari laborianta. Remove that mountain, oh God. Let that mountain be removed yonder in the name of Jesus. Heal that child, Lord. Ponya huyo mtoto Bwana. Hiyo uvimbe iondoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ponya huyo mzee. Command that stroke to melt and release that mzee. Release that mama katika jina la Yesu. That convulsion, go! Loose and go. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.